Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu. Leo tuna topic ambayo nataka tuzungumzie. Leo tunaenda kuangalia sababu kuu tatu kwa nini ex wako anataka uwe na wivu juu yake. Nataka nikwambie kwamba muda mwingine inafikiaga hatua ex wako anatumia kigezo cha kukutengenezea wivu ili uchanganyikiwe, uanze kumkumbuka, na au muda mwingine ukijichanganya akulipize kisasi. Kwa usipoweza kusoma vizuri nyenendo za ex wako na kutambua mchezo nyuma ya pazia, utajikuta unachanganyikiwa, unachukua maamuzi muda mwingine mabaya, muda mwingine unakunywa sumu, muda mwingine unaumia. Kumbe ni kitu cha kawaida ambacho yeye ndo anayeumia, ila anakutengenezea wivu ili wewe uumie. Sasa huu mchezo na kuweka wazi ujue, ili usije ukakutesa kama ukitokea kwenye maisha yako. Sababu ya kwanza ex wako anakutengenezea wivu ni hii. Kwanza ni kwa sababu bado anakupenda na ana hisia za kimapenzi juu yako. Ukiona ex wako anakutengenezea hali ya wivu, jua anataka akupime, aone kwamba hivi bado una hisia juu yake. Let's say unaweza ushangae upo na ex wako, ndani ya muda mfupi tu yeye mara unashangaa mmeachana leo, lakini kesho amesha move on na unakutana naye njiani ana mpenzi mwingine. Sasa ukikaa vibaya, ukimkuta na mpenzi mwingine, inawezekana upanic, uanze kutamka maneno au uwavagai au ufanyeje. Lakini inavyotakiwa pale, ukiwakuta ana mpenzi mwingine, hata usisumbuke, usionyeshe hali ya kuhamaki, usionyeshe hali ya kustuka, wala usionyeshe hali yoyote ya kuguswa. Najua ni jambo linaumiza, lakini usipoweza kuumia, nakupa uhakika utaniambia. Na anayefanya hivyo ex, ina maana yeye anakuwa ni mtu ambaye either anataka kulipiza kisasi akuumize, au muda mwingine ni mtu ambaye bado anakupenda sana, ila anakufanyia hivyo ili akutese, uanze kumfikiria na kumkumbuka na kuhisi unaenda kumpoteza. Kwa unapokuta situation kama hiyo, dada yangu, kaka yangu, wala usipanic. Ni jambo la kawaida kwenye process yako kutengenezea wewe uhitaji juu yake au atake akuumize, lakini ni kitu ambacho hakina tatizo, wala usio na wasiwasi nacho. Lakini kitu cha pili, kwa nini ex wako anakutengenezea wivu? Ni kwa sababu anahisi kwamba ulimuumiza, kwa hiyo anataka akuumize na wewe. Inawezekana baada ya kukuacha au baada ya kumwacha. Sasa inawezekana baada ya kukuacha wewe umekuwa ni mtu ambaye hauna shida, unaishi maisha yako, au baada ya kukuua ya kumwacha, basi anataka kulipiza kisasi. Anataka kufanya uwe na wivu, anataka akuumize. Kwa muda mwingine ex anakutengenezea hali ya wivu ili kusudi akuumize, alipize kisasi na wewe ukipate cha moto. Let's say, inawezekana baada ya kuachana na ex wako unashangaa mara anajileta karibu, na akishajileta karibu unashangaa anaanza kusimulia habari za mtu anayetoka naye. Sasa ndo maana muda mwingine inapotokea akakuletea mada za vile, una uwezo wa kumwambia sawa, najua, lakini haya hayana shida kwangu, hayana tatizo kwangu, wala hayanihusu. Hayo ni maisha yako na mimi na maisha yangu. Kwa lazima ifikie hatua ujue namna ya kudili naye na ex wako kwa hekima zaidi, na umtengenezee hali kwamba chochote anachokifanya ili akuumize ataumia mwenyewe tu. Lakini pia kwa nini muda mwingine anataka kutengenezea wivu? Ni kwa sababu anataka yeye ajioneshe kwamba yeye ni bora, awe na majivuno na ukaidi. Yani kama ana majivuno ajioneshe kwako kwamba yeye ni bora, anakubalika. Kwa sababu ukihalisia nature ya mwanadamu yeyote yule duniani anatamani kwamba ahisi anapendwa, anakubalika, anavutia, apate uhakika. Kwa muda mwingine anataka kuseek your attention and validation, aweze kukuchota hali ya kuanza kumfuatilia na kuweza kumkubali kwamba ni mtu ambaye hivi, mbona baada ya kukuacha ghafla yeye amempata mtu mpya, ghafla ameingia kwenye mahusiano, ghafla sasa yuko vizuri. Kwa anatengeneza yale mazingira, akutengenezee wivu ili umuone kwamba yeye ni bora wa thamani na uweze kumjua kwamba yeye ni bora kuliko wewe.
Sasa unachotakiwa kufanya unapoona hayo, jua siri pekee iliyoko nyuma ya mchezo huo wote kwamba ana wivu juu yako. Hauna haja ya kupanic, hauna haja ya kuwa na pressure, hauna haja ya kuhangaika. Ni kwamba ni mtu ambaye bado anateseka juu yako. Ndio maana lazima ukae utafakari, umwangalie ex wako, mmeachana kwa sababu gani, alikuwa na nia gani, alikuwa amekufanyia nini, ili muda mwingine usije ukakuta unamrudia ili akufanyie revenge, alipe kisasi. Lakini kwenye hiyo process una uwezo ya kutana kutengenezea mazingira ili mrudi na muishi kwa amani. Kwa lazima uwe tayari kumsoma ex wako, kwa sababu wewe ndo unayemjua vizuri roho yake, moyo wake, na mliachana kwa njia ipi. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.